Lakini ninachotaka kusema, yani nataka kuona uone thamani yako. Uione thamani yako wewe. Yani uone kama kuna kitu cha thamani katika ulimwengu huu, yani useme mimi. Vitu vingine vyote Mungu amevileta ni kwa ajili yangu tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yani Mungu amevileta vitu vimenizunguka vingi. Mungu atakuletea magari, atakuletea nyumba, atakuletea mume, atakuletea mke, atakuletea vitu mbalimbali. Lakini ujue amevileta vyote kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo wewe ni mtu wa thamani sana. Kwa hiyo hivi vitu vingine vikiondoka na viende, kwa sababu huyo Mungu ambaye alikuletea hivyo bado yupo, atakuletea na vingine, ataleta na vingine na vingine ambavyo ulikuwa huvijui. Ndio maana kwenye wiki lile la semina tulikuwa tunafundisha mwanzoni, nilikwambia usimlimiti Mungu kwamba yani mimi naishi kwa sababu ya hivi. Usiseme mimi nipo kwa sababu ya hivi. Hapana, vile vitu vipo kwa sababu yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata vikiondoka vitakuja vingine kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo usifikirie wewe uko hapo. Ngoja niongee maneno magumu kidogo. Maneno magumu kidogo. Inawezekana usikubaliane nayo. Lakini wanatheolojia tumekubaliana pia kutokukubaliana. Sio lazima kila kitu tukubaliane. Mwambie jirani yako kuna vitu tumekubaliana kutokukubaliana. Ndio maana kuna vitu naweza kuongea hapo kasema hey, hilo mgogo la kwako mwenyewe. Na kweli litabaki la kwangu mwenyewe na misimamo yangu. Mimi nasema usifike mahali unasema, yani kwa mfano mimi mume wangu aondoke duniani, nimekwisha, nimekwisha. Au mke wangu aondoke duniani, mimi nimekufa, nimekufa. Au kwa mfano duka langu lote liungue moto, kwisha kabisa mimi. Kwa mfano sijui mradi wangu ufe, mimi kwisha kabisa. Huwezi kuisha kabisa kwa sababu aliyevisababisha hivyo ni wewe. Aliyesababisha mume awepo ni wewe, aliyesababisha mke awepo ni wewe, aliyeanzisha duka ni wewe, aliyenunua magari ni wewe, aliyejenga nyumba ni wewe. Kwa hiyo wewe ndio chanzo cha kila kitu. Sasa kwa nini ufike mahali ufe kwa ajili ya vitu? Why?